Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mara tena tumekuja mbele zake ili kupokea maneno ya uzima. Tuombe. Tunakushukuru e Bwana uliyetupa muda huu wa kuwepo katika nyumba yako. Semezana nasi ili utukufu wako ukaonekane kupitia neno lako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ninakuletea ujumbe usemao usijisahau. Ujumbe wetu wa leo unasema usijisahau. Lakini kabla hatujaendelea, hebu tusome andiko la Marko sura ile ya 9 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Marko sura ile ya 9 mstari wa 5 mpaka ule wa 6. Maandiko yanasema waziwazi. Petro akajibu akamwambia Yesu, Rabi, ni vizuri sisi kuwapo hapa na tufanye vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hakujua la kunena, kwa kuwa waliingiwa na hofu nyingi. Kisha likatokea wingu likawatia uvuli, sauti ikatoka katika lile wingu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni yeye. Mwisho wa kunukuu. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, somo letu au ujumbe wetu ni usijisahau. Andiko tulilolisoma linaonyesha wazi kwamba Yesu alipanda katika mlima wa Mageuzi, unaitwa mlima wa Mageuzi. Kwa nini? Kwa sababu walipofika katika lile eneo walibadilika sura, na matokeo hayo ya kubadilika sura, uwepo wa Bwana ulipowaangazia, nguvu ya Bwana ilipokuwa katika lile eneo, utukufu wa Bwana ulipokuwa katika lile eneo, kwa furaha ile ile Petro akamwambia Bwana, oh, ninaomba na ninaomba Rabi, tuendelee kuwepo hapa na tujenge vibanda vitatu. Akasema kabisa vibanda hivyo vitatu vinavyojengwa viwe vya nani? Anasema kimoja kiwe chake na kimoja kiwe cha Musa na kingine kiwe cha Eliya, kwa sababu vivuli vya akina Eliya na Musa vilionekana katika ule mlima wa Mageuzi. Oh, Biblia inaniambia wazi, akaomba hivyo kwa Bwana. Biblia inasema kwa sababu hakujua aombe nini, lakini somo letu linasema usijisahau. Petro alijisahau. Umewahi kujiuliza kama Bwana angekubaliana na ombi la Petro kwamba vijengwe vibanda vitatu, kimoja cha Eliya, kingine cha Musa na kingine cha yeye Bwana? Umewahi kujiuliza yeye Petro angekaa wapi? Angekaa kwenye kibanda kipi? Maana alisema vijengwe vibanda vitatu tu. Ujumbe wetu wa leo, usijisahau. Alitaja vibanda vitatu, akajisahau, akashindwa kumwambia Bwana kwamba vijengwe vibanda vinne au hata vitano, ili hata yeye awe na kibanda chake. Kwa sababu umewahi kujiuliza kama Yesu angekubaliana naye, yeye angekaa wapi? Na kama mvua ingenyesha, yeye angeegama wapi? Ni wapi ambapo angejificha ili kujikinga na hiyo mvua? Jibu ni kwamba alikuwa anaomba kitu ambacho hajui. Na katika mazingira kama hayo, hata leo hii tunavyosema hivi sasa, wako watu wengi wanaojisahau sana. Wako watu wengi wanaojisahau mno. Na andiko tulilolisoma katika kitabu hiki cha Marko, huyu Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu, hakutembea na Yesu wakati ule, lakini huyu alifuatana na Mtume Paulo. Hata kama hapo baadaye ilifika hatua wakatengana kwa muda, lakini baadaye Biblia inaonyesha wazi kabisa walikuja kurudiana naye, na Paulo akasema ni mtu ambaye alimfaa sana. Na kama nilivyosema awali, watu wengi wanajisahau. Watu wengi wanajisahau katika maeneo mbalimbali. Jambo la kwanza ambalo watu wanajisahau kwalo, hata wanapoingia kwenye maombi, mahitaji wanayoyabeba wao wanadili na mahitaji ya kuwaombea watu wengine, huku wakisahau familia zao, Wakisahau wake zao ama waume zao, au wakisahau watoto walio wazao wao wenyewe kuwaombea. Lakini unakuta wanaombea mambo mengi ya mbali, ili hali shetani ana mpango na maisha yao. Kile kinachotokea sasa ama matokeo wanaoenda kukutana nayo ndio huzua lawama na kumlaumu Bwana, kwa nini hukutufanyia hivi wakati tunaomba kila siku? Umemwambia Bwana nini kwa ajili ya familia yako? Lakini si hivyo tu, watu wengi wanajisahau hata kwa njia ya utoaji. Wanaingia kanisani lakini hawawezi kutoa. Anaweza akawa ni mwimbaji mzuri, anaweza akawa mhubiri mzuri, lakini kwenye kona ya utoaji akawa sio mzuri, akawa amejisahau. Ujumbe wetu unasema usijisahau. Petro alimwambia Yesu kwamba vijengwe vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Musa na kingine cha Eliya, akajisahau kama unavyojisahau wewe. Lakini eneo lingine linalofanya watu wajisahau ni kazi. Kazi. Wako watu wana kazi, lakini wengine wanaichukia kazi walio nayo kwa sababu ambazo hazina mashiko. Waswahili wanasema kazi ni mbaya kama unayo, kama hauna utaitafuta na tochi mchana huwezi kuipata. Lakini hata akiwa na hiyo kazi hawezi kufanya kama anavyotakiwa kufanya, anafanya chini ya kiwango, anajisahau kuyatenda mambo ambayo Bwana anataka yeye ayafanye. Lakini naomba nikuonyeshe baadhi ya watu waliojisahau katika Biblia. Biblia inayo majina ya watu wengi waliojisahau, lakini nitasema wachache ama nitasema watu wachache kati ya hao wengi waliojisahau. Mtu wa kwanza aliyejisahau ni Yoshua. Yoshua, wakati Musa anachukuliwa na Bwana, anamaliza safari yake, Mungu alimwambia Musa, mwandae Joshua, mimine mafuta Joshua awe ni mfalme, awe ni kiongozi wa taifa la Israeli, awe ni mkuu wa watu wangu baada yako. Na Biblia inasema Yoshua alipochukua hatamu, alipochukua nafasi ya uongozi, wakati ulipokaribia wa yeye naye kuondoka, hakumwandaa mtu yoyote, alijisahau. Katika sura ya mwisho ya kitabu cha Yoshua tunaona anakusanya watu wote, maakida, wakuu na kadhalika na kadhalika, anawaambia mambo mengi, lakini katika kongamano lile ama mkutano ule hakuwaambia ni nani aliyemwacha. Badala yake akajisahau katika hilo eneo kumwandaa mtu. Matokeo yake taifa likaingia katika kipindi cha kila mtu kufanya alichokiona kuwa chema mbele zake mwenyewe. Joshua alijisahau. Kisoma kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8 mpaka mstari wa 28, sorry. Na ukisoma Waamuzi sura ile ya 17 mstari wa 6 na Waamuzi sura ya 21 mstari wa 25, kitendo cha Yoshua kutokumwandaa kiongozi ama mtu atakayebaki kuongoza taifa ilileta majanga makubwa kwa taifa. Kumbuka, mambo yanaweza yakatendeka bila kiongozi, lakini kuna mambo manne ambayo hayo mambo hayawezi kuwa kwenye kiwango kinachohitajika kama hakuna kiongozi. Vitu vinaweza vikafanyika bila kiongozi, lakini kutakosa vitu zaidi ya vitatu. Vitu kama vinne havitakuwepo kama uongozi haupo. Kwa hiyo kila mtu akafanya alichokiona kuwa chema machoni pake, kwa sababu hakuna mtu anayeenda mbele na kuwaambia watu kwamba tunatakiwa tufanye 1, 2, 3. Mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, usijisahau katika maisha yako. Mtu wa pili aliyejisahau ni Samsoni. Alisahau tunu aliyopewa na Bwana kwa ajili ya anasa za dunia. Samsoni aliwekewa masharti na Bwana, amepewa kazi na Bwana atakayoifanya, lakini matokeo yake alijisahau, akafanya vitu ambavyo Mungu havipendi na vikamletea madhara mwisho wa siku. Soma kitabu cha Waamuzi sura ya 16 utakutana na hizo habari, na Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17, yako mambo hapo utasoma kwa muda wako. Mtu mwingine aliyejisahau ni Sulemani. Alijisahau kwa kuoa wake wengi na kuingiza miungu ya kigeni Jambo lililokuwa chukizo mbele ya macho ya Mungu. Matokeo, taifa la Israeli kugawanyika mara mbili. Sulemani ni mfalme wa Israeli baada ya baba yake, lakini tunaona badala ya kustiki katika mapenzi ya Mungu akajisahau na kwenda kuwaoa wake kutoka katika mataifa ya kigeni, jambo ambalo Mungu alikuwa hafurahii na alikuwa halipendi. Matokeo yake taifa likagawanyika, maana miungu ya kigeni iliingia katika Israeli na ikaleta shida kule mbele za Mungu. Taifa alipokuwa hayupo katika dunia ya Sulemani, taifa likagawanyika mara mbili. Nataka nikuambie mpendwa unayenisikiliza hivi sasa, usijisahau, usipange hata siku moja, wala usifanye jambo lolote ambalo litakuletea mazingira ya wewe kusahau majukumu yako ya msingi. Tufanye nini sasa? Mwambie Roho Mtakatifu alete kumbukumbu kwako kwa kutenda kile kinachompendeza yeye Bwana. Lakini kuna watu ambao hawakujisahau. Biblia inayo vielelezo vya watu ambao hawakujisahau. Nitaeleza watu wawili tu. Mtu wa kwanza ni mnyang'anyi wa mkono wa kulia ama wa kuume. Luka sura ya 23 mstari wa 42 mpaka ule wa 43. Tunamuona mnyang'anyi aliyekuwa mkono wa kulia wa Yesu akiwa pale msalabani. Pointi ya mwisho katika dakika za majeruhi, anamwambia Yesu, ninaomba unikumbuke katika ufalme wako. Katika dakika zile zile Yesu akamwambia, utakuwa nami peponi. Hakujisahau, aliutumia nafasi aliyoipata na ile nafasi ikamlipa kwa kuwa alipata wokovu katika dakika zake za majeruhi. Mtu wa pili ni Danieli katika sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka ule wa 22. Utasoma kwa muda wako na utaona ni kwa namna gani Danieli hakuweza kujisahau. Nimesema ujumbe wetu wa leo, usijisahau. Yako madhara mengi katika eneo la kujisahau. Wako watu wanajisahau hata kwenye eneo la malezi. Anazaa watoto, anakuwa nao, lakini watoto wanapoendelea katika mchakato ule wa ukuaji, anajisahau kuwalea kwa namna ya kuwafundisha maadili mema. Lakini anapokuwa mtoto yule akianza kuachia vitabia ambavyo havina mashiko, mzazi anaanza kushtuka, kwa nini unafanya mambo ya namna hiyo? Lakini kumbe ukweli wenyewe ni alijisahau katika kumshapu huyo mtoto wakati anapitia mchakato wa ukuaji. Lakini kuna watu ambao wamejisahau hata kwenye eneo la kiuchumi. Wako watu waliofanikiwa kupata pesa nyingi, lakini wakajisahau kutengeneza miradi itakayoendelea kuwapa mapato mengi zaidi. Walichokifanya, walizitumia pesa kwa anasa, ulevi, uzinzi na kadhalika. Maisha yakawa mabaya walipofika kwenye umri ambao haukuwa upande wao, umri wa jioni, umri ambao hawawezi kufanya kitu kingine cha kuwaingizia kipato. Ikawa ni majuto yaliyotokana na kujisahau. Usijisahau, fanya kila kitu on time, kwa wakati, ili neema ya Bwana iwe upande wako. Mungu akubariki. Shalom, shalom. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment. Kwa mawasiliano zaidi nipigie kupitia namba hizo zilizoko kwenye skrini chini hapo. Ukitaka msaada wa maombezi nitakuombea, ushauri nitakuombea, na ukajisikia kutoa sadaka fanya hivyo, na Mungu wa mbinguni atakubariki.